Kuna jambo muhimu kama jambo la kutambuana, kila mmoja akamtambua mwenziwe kwamba huyu ni nani na anafanya nini. Na hili la kutambuana anatufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni muhimu kutambuana pale alipomwambia Nabii Musa, innani ana Allah, hakika mimi ndiyo Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana, hapana mola isipokuwa mimi, fa'budni, basi niabudie mimi, wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala kwa ajili ya kunitaja. Sura Taha aya ya 14. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitambulisha kwetu tena. Soma katika Sura Al-Baqara aya ya 21. Anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu. Tutamjuaje? Alladhi khalaqakum, ambaye amewaumba nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha yeye. Mwenyezi Mungu anajitambulisha kwetu sisi kuonyesha umuhimu wa kutambuana. Anatuambia katika sura Al-Furqan aya ya 54, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan, kwa maana yeye ni yule ambaye aliyeumba kutokana na maji dhalili kabisa kiumbe, waja'alahu nasaban wa sihra, akamfanya kiumbe huyu kwa sababu ya kule kuoleana awe na nasabu na awe na ukwe au ushemeji unaotokana na kuoleana. Wa kana rabbuka qadira, na Mola wako huyu hakuacha kuwa ni mwenye uwezo. Mwenyezi Mungu anatufahamisha tena kwa kujitambulisha yeye ili tumtambue. Anasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, yeye ni Mungu ambaye hapana mola isipokuwa yeye, alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim. Aya zote hizi Mwenyezi Mungu anajitambulisha ili tumtambue. Kwa mfano huu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye akajitambulisha ili tumtambue, akatuambia innama ana rahmatun muhdatu, mimi si vingine bali ni rehma iliyotolewa zawadi kwenu nyinyi. Pengine akasema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiyo mbwana wa watoto wa Adam. Lakini pia akajitambulisha kwetu na kazi ambayo yeye alikuja kuifanya. Akatuambia mathali, mfano wangu mimi, wa mathalukum, na mfano wenu nyinyi, kamathali rajulin awqada nara, ni kama mfano wa mtu amewasha moto pahali, faja'ala aljanadibu walfarashu yaqa'na fiha, baada ya kuwasha moto ikawa panzi pamoja na vipepeo wanakuja wanadondokea kwenye moto ule, wanasogea. Wa huwa yadhubuhunna anha, na yeye anafanya jitihada kuwaondosha. Wa ana akhidhu bihujazikum, na mimi mfano wangu mimi na nyinyi, mimi napambana kuwalinda nyinyi, kuwazuia ani nari, msiingie kwenye moto wa jahannam. Wa antum tafallatuna min yadayya, na nyinyi wako baadhi yenu mnapenya kwenye mikono yangu mnaingia. Anajitambulisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ili tumtambue, ili tumjue, tujue na kazi yake. Halafu baada ya hapo itakuwa rahisi kumfata na kufata yale yote aliyokuja nayo ili sisi tuyafuate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata.